الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. صدق الله العلي العظيم. Aya tulizozisoma na ambazo katika darsa yetu ya jana tulizisoma ni kuanzia aya 20 mpaka ya 22 ya surati Rum, zinazosema hakika katika alama zake nyingi za kumtambua Mwenyezi Mungu ni kule kuwa amekuumbeni kutokana na udongo, kisha tahamaki mkawa ni wanadamu mlotawanyika katika maeneo mbalimbali ya ardhi. Akasema vile vile katika alama zake nyingi za kumtambua kwamba yupo Mwenyezi Mungu ni kule kukuumbieni kutokana na nafsi zenu wake au wenzenu ili mpate utulivu kupitia kwao. Kisha akajalia baina yenu, baina ya mume na mke, mapenzi makubwa na kuhurumiana. Hakika katika hayo kuna ishara na alama nyingi za kumjua Mungu kwa watu wenye kutafakari au kwa watu ili watafakari. Na kisha akasema katika alama zake nyingi za kumtambua kwamba yupo Mwenyezi Mungu ni kule kuumba mbingu saba na ardhi na kutofautiana kwa ndimi zenu na rangi zenu. Hakika katika hayo yote kuna ishara nyingi na alama nyingi kwa wale wenye kujua au kwa wajuzi. Hizi ni aya tatu ambazo zitatuongoza katika darsa yetu ya leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana tulizungumza kwa kirefu kuhusu suala zima la nukta ya nne ya kuanguka kwa ustaarabu inayosababisha ustaarabu uanguke. Tukasema ikiwa watu wenye ustaarabu wao watapokea kila kitu kutoka nje au watakataa kila kitu, hawatoweza kuendelea, wataanguka. Mkizuia kupokea kila kitu, ustaarabu wenu utakufa. Mkifungua milango mkapokea kila kitu kutoka nje, vile vile ustaarabu wenu utakufa, mtafilisika. Kwa hiyo tukasema kuwa ilivyo ni kwamba msifunge milango na mkifungua msifungue yote. Lakini tulimalizia kwa kusema kuwa hakuna ustaarabu uliowahi kujitegemea. Kama ambavyo lugha ni kipengele kidogo sana cha ustaarabu, tunasema hakuna lugha iliyowahi kujitegemea. Bali ikiwa ustaarabu wenu ni mkubwa sana, nyie mtaathiri kwa lugha yenu wengine kuliko wao watakavyokuathirini, lakini kuathirika ni lazima. Nadhani lazima tuelewane hapa.
Hakuna lugha ambayo haina maneno kutoka lugha nyingine, haitokuwa, itakuwa imejifunga katika ustaarabu wake, haitokuwa imepokea kingine kipya cha kustawisha mambo yao kutoka kwa wengine. Ndio hivyo hivyo katika suala zima la ustaarabu. Katizameni Kiingereza kina maneno mengi ya Kilatini na mengine na mengine na mengine, na lugha nyingine zote. Kiarabu tumeona, Kiswahili tutaona, na katika lugha nyingine nyingi. Sasa tulizungumza, je, tuko katika zama za mapambano ya staarabu? Tukaona mtazamo wa Francis Fukuyama, alianza kuandika makala zake 89 mpaka 92, akatoa kitabu chake The End of History and the Last Man, Nihayatu Tarikh wal Insanul Akhiru, mwisho wa historia na mwanadamu wa mwisho. Tumesema kiko katika mitandao, unaweza ukakisoma. Lakini mwalimu wake Huntington akaja kumjibu kwa kuonesha kwamba uliberali sio mwisho wa historia ya maisha ya kijamii, lakini tunaingia katika zama za mapambano na mivutano ya staarabu mbalimbali, na hasa staarabu kubwa za sasa ambazo ni ustaarabu wa Waislamu, wa Wachina na wa nchi za Kimagharibi. Na akaandika kitabu The Clash of Civilization, Istidamul Hadarat, migongano ya staarabu mbalimbali. Hapa ndipo tulipokomea jana, na tukazungumza watu kama kina Ayatullah Al-Mudarrisi, wao wanatizama vipi? Hawatizami kwamba kuna mgongano wa staarabu, bali wanaamini kwamba kuna takamulul hadharat, staarabu zinakamilishana. Na sisi tukatoa wazo letu la kinyonge dhaifu, lakini tukasema inapaswa iwe hivyo alivyosema Ayatullah Al-Mudarrisi. Lakini kwa kuwa staarabu zinatofautiana na kuna mambo hayakubaliki kwa wengine, mgongano hauepukiki. Kwa hiyo kuna mambo ya kistaarabu ambayo yakiletwa kwetu yatagongana, patakuwa na mvutano. Lakini kwa kuwa ustaarabu wa mwanadamu unatakiwa uwe na utu, usiwe na uhayawani wala ujahilia, na ndio ustaarabu wa Waislamu, ni wa kibinadamu. Na kwa kuwa kuna staarabu zinazoitwa kuwa ni staarabu lakini sio staarabu, ni ujahilia, hatuwezi kusema kwamba hakuna clash, mgongano hauwezi kutokea. Mgongano ni lazima, lakini inapaswa staarabu halisi zikamilishane, zisigongane. Nadhani katika nukta hii ilikuwa muhimu sana, tumeielewa. Leo tuliahidi kuzungumza kuhusu ustaarabu wa Waswahili. Naona kwa bahati mbaya sana kwamba muda wetu hautotosha, lakini hata huku tulipotoka tumevuka vitu. Katika dakika chache hizi nitagusia kitu ambacho tumekiacha, ambacho tulikusudia kukizungumza, na ni cha kifalsafa lakini ni rahisi kufahamu. Kuna falsafa inaitwa falsafatul addadi au sira'ul addadi, kwamba katika dunia hii kuna vitu kila kimoja kiko dhidi ya kingine. Ndio yale tunayosema kila mara, kuna juu na chini, kuna usiku na mchana, kuna kike na kiume. Hivi vinatambulishana japo vinatofautiana. Tumewahi kudokeza katika baadhi ya lecture zetu, lakini tulikusudia mara hii iwe kwa mtiririko. Sasa maana yake ni nini? Ni kwamba kuna wahdatul addadi na sira'ul addadi, kwamba hivi ni vitu kila kimoja kiko dhidi ya kingine. Ukitizama kwa dhahir utaona kwamba kisichokuwa usiku maana yake ni mchana. Mchana yarhamukallah ni kinyume cha usiku, ni vitu viko dhidi, kike na kiume, kirefu na kifupi, na vingi ambavyo mnavijua, juu na chini. Lakini pamoja na kuwa viko dhidi, lakini kuwepo kwa kimoja ni sababu ya kuwepo kwa kingine. Ikiwa kimoja hakipo, basi kingine kitakuwa hakina maana ya kuwepo. Na hili tumewahi kudokeza. Yaani hakuna maana ya usiku kama hakuna mchana. Sasa ikiwa mchana ni adui wa usiku, lakini mchana hawezi kuwepo kama usiku Hayupo. Kwa hiyo thamani yake na kuwepo kwake ni kwa sababu ya kuwepo kwa adui yake. Kama tunaelewana? Kwa hiyo pamoja na kuwepo na mgongano, lakini kuna rahma kwamba kuwepo kwako wewe kunategemea kuwepo kwa kile. Ndio tukasema mara nyingi kwamba hakuna maana yoyote ile ya kuwepo na kirefu kama kifupi hakuna, wala kiume kama kike hakuna. Swali ni kwamba sisi na ndugu zetu wanawake, nani anamhitajia mwenzake? Ahsant, kila mmoja anamhitajia mwenzake. Hapa hakuna ambaye ameumbwa kwa ajili ya kuhudumia mwenzake, kama walivyoamini Wafaransa, hasa katika miaka ile anaozaliwa mtume wa Faransa, wakikaa vikao mwaka 570 na wakati huo wanaozaliwa mtume wanajadiliana mwanamke ni kiumbe mwanadamu kama mwanaume. Conclusion ya kikao chao ikawa ndiyo, yani makubaliano ya kikao ikawa ni kweli, huyu ni kiumbe kama mwanaume, lakini kaumbwa kwa ajili ya kumhudumia mwanaume. Ndio ikawa conclusion hiyo. Umeelewana? Lakini ukweli ni huo kwamba hakuna thamani ya mwanaume kama mwanamke hayupo, na kinyume ni hivyo hivyo. Nataka tufikie mahala tuelewe kwamba maumbile Mungu alivyoyaumba ni ya kuhitajiana, ili tuelewe kwamba ustaarabu vile vile hauwezi ukawa bila kutegemea vile vile ubunifu wa wengine wasiokuwa nyie, yani haiwezekani. Na ili tuelewe kwamba kujifungia ukaamua ni wewe tu ni kosa, huwezi kukua kwa sababu huwezi kupata kipya. Ndio hilo wakasema kwamba ukizungumza unakuwa hujamiliki, ukizungumza yale maneno unayotoa hujayamiliki, lakini ukinyamaza unakuwa unayamiliki yale maneno. Na kunyamaza kunaongeza kitu, lakini kuzungumza hakuongezei kitu. Yani ukisikiliza kwa wengine unapata kitu. Qur'an inaposema wa ibadur rahmani alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, maana yake nini? Kwamba waja wa mwingi wa rehma ni wale ambao huwa wanasikiliza maneno yatoke popote atakapotoka, lakini wakishasikiliza wanafanyaje? Yattabi'una ahsana, wanayafata, wanayachukua yale bora kabisa, wanayachukua. Kwa hivyo hawafungi mlango wa kusikiliza, wanasikiliza kwa watu tofauti tofauti, hata kama wako tofauti na wao kiakida. Wakishasikiliza mwisho wanafanyaje? Wanaselect, wanachagua yale mazuri, haya wanayachukua. Yametoka kwa kafiri, yametoka kwa mu'min, yametoka kwa adui, yametoka kwa rafiki. Lakini ibadur rahmani yastami'una alqaula, wanasikiliza. Aya hii inaonyesha kwamba milango ya kuchukua kwa wengine haijafungwa, iko wazi, bali ni sifa ya ibadu arrahmani. Kinachotakiwa tu ni kwamba ukisikiliza usichukue yote. Ukichukua yote utabadilika, utaharibikiwa. Ndio yale tunasema kufungua milango yote itafanya mfilisike kistaarabu, muwe nyinyi ni wageni katika maeneo yenu na ustaarabu wenu utoweke. Na ndio tukasema katika maisha ya kutegemeana, tumezungumza mara nyingi katika lecture zetu kuhusu kitu kinachoitwa ecosystem services. Sisi tunatoa na kupokea, yani hatuwezi kuishi bila kutoa na kupokea. Na ndio maana Uislamu unaamini kwamba watu wanapozuia kutoa wanasimamisha sehemu ya maisha ya mwanadamu kijamii, kwamba lazima tutoe na kupokea. Wenye nacho wakizuia kutoa kabisa, maisha yanasimama. Hatuwezi kusaidia mtu ambaye hajiwezi, na ndio maana ikawa infaqu ni wajibu katika Uislamu. Kama elimu haitolewi, haraka ya ilmu itasimama. Kwa hivyo hatutorithishana elimu, haitotoka generation iliyopita kuhamia kwetu. Kwa sababu gani? Wale waliopewa waliamua sasa imefika, hatutoi tena. Haya, ikiwa wenye elimu hawatoi, mwanadamu ndio atakayepata hasara yoyote yule, kwa sababu haraka ya ilmu ikisimama, maendeleo ya mwanadamu yatasimama. Kwa hivyo elimu lazima itolewe, siwe kama ile baadhi ya miji ya pwani ilikuwa ile elimu pia hapewi kila mtu.
Anatizama kwamba huyu ni familia gani, maanake ilmu baadaye inakufanya uwe mwinyi, mtu wa heshima kwenye mji. Kwa hivyo anayekwenda kupiga goti apewe ilmu ile, wakawa wako selected kwamba watu fulani, watu fulani, au wakipewa wote kuna level fulani hawatopewa wote, wale wengine wakipewa ndio mamwinyi wa kesho. Kwa hiyo wale wanagaiwa ile sasa kwamba ni kizazi fulani wale, ili waendelee kuwa ni walimu tu wa wengine. Lakini Kiislamu ukishapewa ilmu lazima utoe zaka yake. Wa zakatul ilmi nashru, zaka ya ilmu ni kueneza. Sasa utaona kwamba kama hakuna movement ya kutoa na kupokea, maisha yanasimama. Ardhi inatupa na sisi tunaipa, ndio ecosystem services. Tunahitajia vitamini mbali mbali ili tuweze kupata afya, moja haitoshi. Na alafu kuna vingine vinatoa vitamini katika vile viumbe. Ardhi ni ile ile, maji ni yale yale, lakini kila kinachotoka kina sifa zake. Variety, aina mbalimbali. Nataka kusema hivi, mwanadamu siku zote asijifunge akaona kwamba yeye ametosheka au atakavyokuwa. Innal insana la yatgha an ra'ahu. Maana ya istaghna ni kujitosheleza. Anapoona kuwa amejitosheleza kwenye ilmu, kwenye cheo, kwenye mali, anavuka mipaka. Lakini hakuna mwanadamu anayeweza kufunga milango akasema hahitaji mwenzake. Umeelewana bwana? Kwa hiyo hili nilitaka tuliseme tu kwamba staarabu lazima zifunguke. Sasa tujaribu kuzungumza machache ambayo tutafanikiwa inshallah katika Swahili Civilization. Nasema kwamba hatutoweza kumaliza, lakini nasema kwamba tukumbusheni katika siku zijazo yale ambayo tunaweza tukaendelea nayo tutayazungumza, hasa katika ustaarabu wa Waswahili, kwa sababu ni jambo linatuhusu sana. Tukizungumza kuhusu Waswahili, Uswahili, hili neno sio la zamani sana. Yaani watu wenyewe wahusika wamekwepo kabla ya hili neno, kwa lugha nyingine. Yaani hao wanaoitwa Waswahili wamekwepo kabla hawajaitwa Waswahili. Hapakuwa na tazamo baina ya kuitwa Waswahili na wao kuwepo. Walikuwepo kabla na waliitwa kwa majina mbalimbali, hatimaye wakaja kufahamika kama Waswahili. Na hasa hawa ni watu wanaotoka katika ukanda wa pwani mwambao, kuanzia kusini mwa Somalia mpaka Msumbiji. Ukitizama ramani unaweza ukaona. Na hasa wanakusudiwa kwa sababu neno Mswahili, yoyote yule anaishi pwani Kiarabu atakuwa ni Mswahili. Lakini huyu Mswahili tunayemzungumza ni Mswahili maalumu, sio kilugha. Yani istilahan, kiistilahi ni mtu maalumu anakusudiwa. Lakini kiasli ya neno, wale wanaoishi katika mwambao wa bahari ni Waswahili, kutokana na neno sahil. Sahiliyun ni mtu anaishi pembezoni mwa bahari. Naam. Sasa kwa hali kama hiyo, hawa watu hawa wa ukanda huu kuanzia kusini pale kwa Somalia, Marka, Barawa, alafu ushuke uende mpaka Msumbiji, maeneo ya Sofala, hawa watu ndio walifahamika kama Waswahili. Lakini kwa sababu jiografia yao, maeneo yao kijiografia yaliwafanya, yalichangia kiasi kikubwa sana ustaarabu wao kukua kwa haraka kuliko watu wa interior wa huku katikati kama Wapare, wa Nyaturu na wengine na wengine huku ndani huku. Na kwa sababu maeneo haya ilikuwa ni rahisi kufunguka wakapokea mambo kutoka kwa walimwengu wengine, wako mlangoni, katika milango ya bara letu hili katika upande huu wa Afrika Mashariki, yarhamukallah. Sio kama tumeelewana mabwana? Na nyie wengi katika nyie mmesoma katika shule zetu kitu kinachofahamika kwa jina la monsoon wind. Monsoon ni neno la Kiarabu, yani pepo za msimu. Zile pepo za msimu zilikuwa zinasaidia sana wao kuwasiliana na kuingiliana na watu kutoka katika mabara mbalimbali. Na hili japokuwa tunalifahamu vizuri, lakini tudokeze tu kwamba aina ya watu ambao walikuwa wakiingiliana nao ni watu wa kutoka China. Wa China wameanza muda mrefu sana.
Kutoka China wakija mpaka mwambao wa Waswahili. Taban kabla hawajaitwa Waswahili. Watu kutoka Indonesia, yani kutoka Asia, sio tu bara la Asia, bara la Asia takriban lote mpaka kile kinachoitwa mashariki ya mbali, Far East. Kwa hiyo walitoka Indonesia, walitoka China, walitoka India, na India yenyewe labda tuseme ni ile India ya zamani, sio India sasa hivi, ambayo wa Bangladeshi walikuwa ni Wahindi, wa Pakistan walikuwa ni Wahindi, tumeelewana? Kwa hiyo ile India kubwa inahusu wa Bangladeshi, inahusu wa Pakistani na Wahindi wenyewe. Lakini vile vile Wabaluchi tunawaita Wabulushi huku kwetu. Ukienda katika maeneo kama vile ya Bagamoyo na mengine ya pwani mpaka Mombasa, Mabulushi vile vile walikuwa ni katika watu waliohamia zamani. Lakini kuna mabulushi walikuja katika zama za karibuni kama tutakavyoona. Hawa hawakuja hizo zama za zamani, walikuja wakati wa nini? Wakati ambapo watu wa pwani walihitajia msaada kwa Omani, walihitajia msaada kwa ufalme wa Omani, usultani wa Omani, ili wapambane na nani? Ili wapambane na Wareno. Wareno walioishi miaka 200 katika ukanda wetu, wakatawala ukanda wetu huu mpaka Msumbiji kwa miaka mingapi? 200. Tangu karne ya 15 walipokuja kina Vasco da Gama mpaka baada ya miaka 200 wameishi. Sasa kwa kuwa Wareno walidhulumu sana, waliwaua sana watu wa ukanda huu, ilifikia mahala wanavunja nyumba zao na kutoa material, kisha wanatengeneza ngome ya kijeshi kwa yale material ya nyumba za watu. Yani kama mji wetu huu wa Arusha zamani, si mnakumbuka nyumba nyingi ishaanza kubadilika hapa eh? Lakini zilikuwa za mawe na udongo na ukuta mashallah mnene hivi eh? Sijui ni ukubwa wa tofali ngapi. Sasa wakivunja zile nyumba za asli, alafu wakichukua material wakitengeneza ngome. Sasa miaka 200 ya Wareno kuishi eneo hili, waliwadhulumu sana watu wa huku. Watu wa huku walipokosa hila na mbinu, waliomba msaada kwa sultani wa nani? Wa Omani. Wa Omani wakaja na wakaingia makubaliano, makubaliano kabisa rasmi kwamba sisi bwana tunaingia hapa, tutapambana na watu hawa tuwatoe, lakini na sisi vile vile tuwe tunapata sehemu ya ushuru, kwa sababu hii ilikuwa ni bawaba, ilikuwa ni main gate, ni mlango mkubwa wa kuingilia. Sisi kama tumeelewana, hata kwa zile yale majahazi ambayo yalikuwa yanakusudia kuzunguka bara la Afrika yalikuwa yakiweka kituo kisha yanaendelea na safari, kama vile watu wanakwenda Madagascar, wengine walikuwa wanazunguka bara letu kwenda mpaka West Africa, wanakwenda mpaka bara la Amerika. Tumeelewana? Wanavuka hiyo Atlantic Ocean. Sio kama tumeelewana mabwana? Sasa miaka 200 ile ya dhulma za Wareno katika ukanda wetu uliwafanya wazee wa ukanda ule watume ujumbe Omani. Na ujue kwamba wakituma ujumbe ni kwamba tangu hapo wanajuana hawa eh? Hawakuondoka hivi hivi. Sasa pale walikuja askari, miongoni mwa askari walikuwa mabulushi. Miongoni mwa askari walikuwa nani? Mabulushi. Hiki ni kipande kingine cha kuja mabulushi katika ukanda wetu, kwa sababu mabulushi wana historia Omani, historia ndefu vile vile, na wengine wanasema asili yao ni mixture ya Muhindi na Mwarabu, wallahu aalam. Ili mradi tu ni kwamba zile pepo za msimu ndio ambazo zilikuwa zikitumika sana huku. Siku hizi ukitaka kusafiri kwa jahazi mwezi wowote katika mwaka unasafiri, teknolojia imeendelea. Lakini wakati ule ilikuwa wanategemea pepo. Hizi pepo zilikuwa zinamfanya mtu akienda asirudi ila baada ya miezi 6. Yaani angojee upepo ugeuke. Na wenyewe wanasema kwamba Disemba mpaka Machi ilikuwa ni pepo zinazotoka zinakwenda north, yani zinapanda juu north east, yani namna hii. Kwa hivyo kutoka kwetu huku pepo zilikuwa zinakwenda hivi, alafu kutoka hapa kuna kutoka juu kwenda chini kushuka hivi. Sasa Disemba mpaka kufikia mwezi wa Machi zilikuwa zinakwenda.
Ukienda kule huwezi kurudi mpaka ungoje Aprili mpaka Novemba ndio zinarudi. Tumeelewana? Yaani Aprili mpaka mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 11 ndio monsoon winds. Sasa huwezi kusafiri ila katika kipindi hiko. Majahazi yanaweza kupelekwa huko, hakuna linalorudi. Tumeelewana eh? Unaweza ukajua kwamba, na hili tunazungumza wakati huo hata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hajazaliwa. Hizo safari hizo ni miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Tunazungumza Roman Empire kipindi chao wamefika ukanda wetu kupitia pepo hizi. Mtume hajazaliwa miaka 500, 600 na pengine zaidi. Tuko pamoja bwana? Sasa niambieni kwamba yule bwana aliyekuja mpaka huku kwetu alafu anangojea miezi karibu 6, haoi huyo? Eh? Haanzishi maisha? Ndio asili hiyo ya kwamba wakija huku inabidi waanze maisha miezi yake kadhaa, akirudi kule kwao ameacha na familia huku. Na ndio utaona mseto wa ukanda huu ulikuwaje. Kuna watu wenye asili ya China, watu wenye asili ya Indonesia, watu wenye asili ya Mabulushi. Na tunaendelea kutaja kwamba wa China, Indonesia, India, Mabulushi hawa, Waarabu katika pande zao zote, kwa maana ya kwamba Waomani, wa Yemen, wa Baharani, ndio kuna maeneo wanasema Mabaharani. Kwa hiyo watu kutoka Bahrain walifika huku kwetu zamani. Ukienda pale Unguja kuna Husainia ya Mabaharani. Husainia ina umri mrefu, lakini inajulikana kwamba ni ya Mabaharani. Na wako jamaa pale ambao ni Mabaharani, yani wana asili ya Bahrain. Ukienda Mombasa kule kuna eneo kabisa la Mabulushi, unafahamika kwa jina hilo. Hawakuja baadaye wakaenda huko katikati, huko Mbeya, Iringa, ilikuwa ni baadaye. Lakini walikuja kwanza wakashukia huko Bagamoyo na Mafia na maeneo mengine. Si kama tunaelewana eh? Sasa kuna Mashirazi vile vile, Waajemi, wa Irani. Hawa ndugu zangu, kama tulivyosema, wamekaa umri mrefu kuliko hata Wareno, miaka kiasi 500 kabla hata ya Wareno. Miaka 500 si michache mwana. Ndio leo hii ukienda Zanzibar, ukienda wapi, mtu anasema mimi Mshirazi. Na asili ya Afro Shirazi Party, Shirazi ni kwa sababu kuna Mashirazi walikuwepo wengi. Tumeelewana eh? Na mpaka leo asili hizo zipo. Na ukitizama kijiografia utaona Shirazi ni mji mpaka sasa hivi katika Irani ya sasa. Irani ambayo jina hilo lenyewe halina umri mrefu, takriban miaka chini ya 100 tangu iitwe Irani, sio? Sasa utaona ni ukanda huo wa pwani, ukishuka hivi utaiona Yemen, utaona nani nchi kama tulizozitaja, utaona China mahala ilipokuwa. Kwa hivyo utaona kwamba ni ukanda ambao watu aina mbalimbali walikuwa wakija, na wakija kwa ajili ya biashara, lakini biashara zenyewe zilikuwa ni dhahabu, ukienda mpaka Sofala kule, pembe za ndovu, lakini vile vile viungo mbalimbali, hasa Wahindi wakifahamika tangu miaka ya nyuma sana na biashara ya spices. Lakini vile vile wao wakileta vitu vya starehe, mapambo mapambo, wakiwauzia watu wa kwetu, wakichukua hivyo. Yani hizi haya mambo hayajaanza zamani, sio? Hayajaanza nani sasa hivi, yameanza zamani. Unaletewa kitambaa cha kisasa, alafu mnaachia pembe za ndovu na dhahabu na vitu kama hivyo. Lakini wakichukua vitu vya mapambo vile vile vya nakshi nakshi hivi, na wao wakileta katika athari zimeonekana vile vile sanaa nyingi za watu wa China tangu miaka hiyo, vitu walivyotengeneza kwa mikono yao, wakileta wakiuza na wao wakinunua. Na baadhi wamechora, ukiona katika vitabu kama vya Ali Idrisi na vingine, wamechora kabisa namna ambavyo walikuwa wakienda mpaka Madagascar, wakivuka wakienda mpaka West Africa, nchi za Afrika Magharibi, na wametaja na miaka namna walivyokuwa wakizunguka watu hao. Viungu mbalimbali vya kienyeji wakinunua huku na wao wakileta vya kwao, pakiwepo na biashara hizo. Na iliendelea ile mpaka ikafikia mpaka watumwa vile vile wakaingia kama bidhaa. Lakini zaidi ya hapo, majahazi, watu wa huku wakitengeneza majahazi yakiuzwa. Katika sifa kubwa iliyoleta watu mpaka wa Hijazi, Hijazi inaitwa Saudia leo hii, Walikuwa wakija mpaka ukanda wetu wa pwani wakinunua kitu watu wa pwani wanaita boriti. Boriti huku kwetu ukisikia unaelewa kitu kingine kabisa, eh? Chuma kina bangili yake kinafungwa ili kuzuia kitu kisitoke. Lakini ukanda ule ukisema boriti ni miti na mbao za kusimamia nyumba nini, boriti hizo za kujengea au kutengeneza jahazi. Watu wanaishi jangwani walikuwa wakizifata huku, wakisheheni, wakipeleka. Na tunazungumza zama ambazo ndugu zangu mtume mwenyewe hajatumwa. Ukanda wetu ushaingiliana na watu kiasi hicho. Kwa hivyo vigae mbalimbali vinaonyesha athari hizo kama nilivyosema, na tumesema kwamba safari zilikuwa za namna hiyo. Tumewahi kumtaja Al-Mas'udi, Mwarabu huyu aliyetembea sana, sio? Amezungumza kuhusu ukanda wetu, lakini Al-Mas'udi ni mtu wa miaka 900 na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi kirefu kidogo. Yani ni mtu wa karne ya 10 mwaka 900 na AD. Al-Mas'udi amezungumza alivyovikuta huku. Of course aliwakuta wenyeji wana miungu vile vile mbalimbali na ibada mbalimbali, alafu na Waislamu wapo. Tumewahi kuzungumza kwamba Al-Mas'udi akija amezungumza kuhusu kuwepo kwa Waarabu maeneo yetu, na amezungumza kuwepo kwa Masuriama kwa Kiswahili, yani kuwepo na machotara, watu wenye asili mbalimbali katika ukanda wetu huu. Sasa la msingi ni kwamba watu hawa walipokuja huku kwetu, hawa watu wa kwetu walikuwa wakizungumza lugha zao na walikuwa wakiishi maisha yao, sio? Na ndio huo mjadala uliokuwepo kwamba Mswahili ni nani? Kwa sababu tumesema neno Mswahili lenyewe halina umri mrefu kama yule muhusika mwenyewe. Muhusika mwenyewe ana umri mrefu kuliko jina lake. Kwa hivyo kabla hajaitwa Mswahili alikuwepo na alikuwa akizungumza. Sasa ni umri gani aloishi maeneo haya? Kuna ikhtilafu kubwa sana. Umeelewana mabwana? Lakini kuna shibhu ijma kwamba Mswahili ni Mbantu. Mswahili ni nani? Ni Mbantu. Haya, mbona na wako Waarabu, wako wengine ni wamechanganya, wako mbona lugha yenyewe ina maneno ya Kiarabu? Nasema hiyo ndio tabia ya lugha. Yaani lugha zina tabia hiyo kwamba lazima ziazime maneno na ziazimishe wengine maneno. Yaani haiwezi kujitegemea. Ndio ule mjadala mnaosoma katika shule zetu kwamba je, Kiswahili ni lugha chotara? Kuna wanaona kwamba ni chotara, lakini ukweli ni Kibantu, kwa sababu tunatizama sarufi, mpangilio wa maneno, sentensi inavyoumbwa, viambishi namna vinavyowekwa. Kwa hivyo sarufi ya lugha ya Kiswahili inaonyesha kabisa ni sarufi ya Kibantu. Tumeelewana eh? Kwa sababu hawa watu walikuwepo kabla ya hawa wengine kuja. Na ndo kama nikasema panahitajia mazungumzo marefu, lakini si tutadokeza mambo ambayo tunafahamu mengi mnayajua pia. Katika ugunduzi uliogunduliwa karibuni, na nikisema karibuni na maana mwaka 2012 pale Unguja, na dokta mmoja profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ambaye ni mwenzetu wa huku kaskazini, Mchaga, lakini ni profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. BBC ilimhoji na kwa hakika anasema nilianguka chini kiasi kama dakika 10 hivi kwa furaha baada ya kugundua yeye amegundua kitu kipya katika moja ya mapango ya kule Unguja Zanzibar. Na baada ya kuona mabaki ya vigae mbalimbali na athari za ufugaji wa yani ile kwamba akagundua kwamba kulikuwa kuna permanent settlement, makazi ya kudumu. Lakini alichokigundua Dr. Chami katika pango Unguja linaitwa ni pango la nini? Hamjawahi kulisikia? Moja katika mapango ya kale linafahamika kwa jina la pango la Kumbi, Kumbi Cave. Naombeni mkasikilize ili mkatafute, mtaona. Amegundua kutokana na mabaki ya vigae mbalimbali na mifupa mbalimbali, kuwepo kwa civilization ya watu wa eneo lile kiasi miaka 3000, baina ya 3000 na 4000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Chama tumeelewana eh? Kwa maana ya kwamba watu wameishi miaka 3000 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa katika maeneo yale, na maisha yalikuwa ni permanent settlement, kwa sababu pameonyesha athari za kuishi, kuwa na punda, kuku, mbuzi, kondoo, ng'ombe na vigae mbalimbali, kuonyesha kwamba walikuwa wanaishi maisha sio ya kuhamahama. Ndio yale tuliyozungumza kuhusu mambo ya nomadic life na permanent settlement. Tumeelewana eh? Kwamba hayakuwa ni maisha ya kuhamahama, walikuwa wameseto. Nini maana yake? Ikiwa ina maana hiyo, kwa sababu wanaendelea kufanya kazi yao hiyo, basi ina maana kwamba maisha ya watu wa ukanda huu yalikuwa na umri mrefu sana. Umeelewana eh? Lakini ni wakazi wa asli kabla ya kuchanganyikana na nani? Na wageni wa nje. Haya ni makazi ya asli. Sasa watu wa ukanda huu walizungumza lugha zinazokaribiana. Ndio utaona kwamba hatutaki kutoa mifano mingi, lakini mnaweza mkaitafuta. Na ndio utaona kwamba ukitafuta ubantu wa Kiswahili, katafute baadhi ya maneno kama vile neno nini? Mtu. Katafute kwenye Kibantu namna mtu anavyoitwa, ataitwa ni mndu, ataitwa ni nani. Utaona Wabantu wanavyoshirikiana katika kumtaja neno mtu. Maneno maji, tumeelewana. Wengine watasema mai, sijui ni Wachaga hao, wengine watasema madhi, wengine watasema vile. Kwa hiyo kuna maneno, orodha ya maneno mengi. Kuna sababu za kihistoria, za kisarufi, za kimsamiati, sababu nyingi, tumeelewana eh? Za kuashiria ule ubantu wa Waswahili, yani watu wa ukanda wa pwani. Sasa hawa walikuwa na lugha yao, na ndio utaona Kiswahili hasa kenda maana yake ni nini? Na Wabantu ndio hivyo walivyokuwa, ndio Kiswahili asili. Fungate nini maana yake? Saba. Na ndio ukasema kwamba kwa hiyo ilikuwa ni utamaduni, mtu akioa basi anakwenda fungate, yani anakaa siku saba yeye na mke wake, hawafanyi kazi, wanahudumiwa na nini. Tumeelewana eh? Kwa hivyo kuna mambo yaliyofanyiwa utafiti yakatafutwa katika kuonyesha ubantu wa nini? Wa Kiswahili. Kwa hivyo Waswahili wa asli ukimwambia hesabu 1 mpaka 10 wana maneno yao kabla ya kusema 6, 7, 8. Taban 8 tuachane nalo, 6, 7 ambayo ni maneno yenye asili ya Kiarabu, lakini kuna maneno ya Kiswahili ya asli, ndio yale fungate, yale ya kenda. Tumeelewana eh? Ndio ile misemo heri kenda kuliko sijui nini na nini. Kwa hivyo huo ndio ubantu wa lugha ya Kiswahili. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Lakini walikuwa wakizungumza lugha ambazo kuna vitofauti vidogo vidogo, wakifahamika vipi? Ndio tukasema ukianza kule juu utakuta kuna Wabarawa, ambao Wabarawa walikuwa katika maeneo ya Barawa kusini mwa Somalia, kulikuwa kuna lahaja inaitwa Kichimini. Hii ni lahaja ya nani? Ya Kiswahili, imeingia katika lahaja za lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna hao Wabarawa kusini mwa Somalia, alafu kuna Kibajuni, ukishuka mnafahamu kuna Kingozi, utakuta pale Lamu yenyewe kuna Kiamu, alafu kuna tofauti ndogo ndogo vile vile, tumeelewana? Kuna Kisiu, Kipate, unashuka unatoka Somalia unashuka, si ndio? Utakuja mpaka ufike hapa kuna Kikilifi, wengine wanasema Mtwapa, wengine wanasema walikuwa na lahaja yao watu wa Mtwapa. Alafu ukishuka chini kidogo utaingia Mombasa. Mombasa haikuitwa kwamba ni Mombasa, wala hakuna Kimombasa, ni Kimvita. Na Kimvita ni lugha ambayo ilikuwa na nguvu kuliko Kiunguja, ambacho baadaye kilikuja kurasimishwa ikawa ndio Kiswahili fasihi, ni kwa mujibu wa lahaja ya Kiunguja. Walikuja kuamua baadaye wakubwa wakaamua kurasimisha Kiswahili sanifu kiwe ni Kiunguja. Lakini Kimvita ni tajiri sana. Kimvita kina historia ndefu sana.
Pengine kingefaa hata kuwa ndio Kiswahili fasihi, kwa sababu utajiri wake tunazungumza kwamba kimeandikiwa shairi nyingi na mashairi mengi yaliyokutwa Waswahili ya Kimvita. Tumeelewana? Na kwa namna ambao kwa wale waliosoma katika level mathalan ya vyuo vikuu wakasoma literature ya Kiswahili, utagundua kwamba shairi za kwanza za Kiswahili zilizoandikwa zilikuwa za kumsifu Bwana Mtume. Shairi za kwanza kabisa za Kiswahili. Muhammad. Kuna kitabu kiko katika maduka ya vitabu, tenzi tatu za kale, mkakinunue, kipo, na anayetaka kuazimwa kama ni mwaminifu nitampa nakala akasome. Lakini tenzi za kale kabisa, kasomeni habari za Mwana Kupona, ni kina nani wale, tumeelewana? Walioandika shairi za kwanza kabisa katika lugha ya Kiswahili. Sasa Kimvita kilikuwa tajiri sana, lakini kinaelekea kutoweka. Na utauliza kwamba Mombasa yenyewe iliitwa Mvita. Mvita. Sasa na kwa nini iliitwa hivyo? Kwa sababu ya vita na mapambano yalikuwa hayakomi katika ukanda ule, hasa uvamizi wa nje. Na tumesema hii lugha inaendelea kupotea sasa hivi. Kwa wenyewe wazee wetu wengine ambao tunawafahamu sisi sote, wanasema kwamba sasa hivi hata hawaoni mtu anayezungumza Kimvita tena. Yani maneno mengi yanaendelea kupotea, na tumesema lugha inazaliwa, inakuwa na inafikia mahala inakufa. Lugha inakufaje? Lugha huwa inakufa kwa kukosa wazungumzaji wake. Lazima ife, kwa sababu uhai wa lugha ni kuwepo na watumiaji wake. Sasa hivi, zamani ukienda Uchagani kule Machame ndani ndani, ukienda Kibosho, ukienda wapi, utakuta wazee watu wazima hawajui Kiswahili. Hao wameanza kupungua, pengine hawapo tena, sio? Kiswahili kinazungumzwa sasa hivi. Sasa tutakwenda sisi, mnake wale wazee wenyewe ukizungumza nao kama ni Upareni huko na nini, kuna maneno hata uelewi maana yake. Watakwenda sasa, itafikia mahala sasa wazungumzaji wa Kichaga, wa Kipare, wa Kirangi nini wanapungua taratibu, Na mtu anaona fakhri kuona anajua Kiswahili. Kisha watatoweka mpaka ile lugha itakufa. Historia inatuambia lugha nyingi zimekufa ambazo ziliwahi kuwepo. Ili mradi walikuwa wakizungumza lugha gani? Wakizungumza lugha zao hizo Kimvita, watu wa Mvita. Ukitoka hapa ukatoka tu hiyo Mombasa, unaelekea Digo areas, kwamba unataka kwenda Tanga, kuna lahaja nyingine zilifahamika kule pia. Ukiingia Tanga kuna Kimtang'ata, kilizungumzwa upande huo mpaka kwenda mpaka maeneo ya Pangani huko. Alafu unaendelea na pwani hiyo, unashuka unashuka unaenda mpaka Kipemba, Kihadimu, Kitumbatu, Kihadimu kwa maana ya ukanda wa Unguja huo, lakini nenda mpaka Mafia, nenda mpaka Mtwara hiyo, Lindi hiyo, tumeelewana eh? Unaenda mpaka huko Sofala. Kuna baadhi wameingiza lugha za watu wa Komoro kwamba ni katika lahaja za Waswahili, lakini kuna wataalamu wa Kiswahili wanaokataa. Lakini ukanda huu wa Dar es Salaam ilikuwa ni Kimrima, watu wanazungumza Kimrima. Umeelewana? Na majina haya yanaashiria vile vile watu wa pale walikuwa wakiishi. Sasa hao watu walikuwa wakizungumza lugha zinazokaribiana karibiana na tofauti ndogo ndogo. Hao ndio Waswahili. Kama tumeelewana? Na mjue kwamba watu wakizungumza kwamba hakuna Mswahili bwana, nyie mnaweza mkadhani ni jambo la kawaida, lakini lengo lake ni kupokonya watu identity yao. Mimi sizungumzi lugha ya kibaguzi hapa kwa sababu mtajibu kidogo kwamba nani Mswahili, japo kwa mukhtasari. Lakini kuwa nani Mswahili limekuwa swala la kisiasa. Baadaye lilikuwa swala la kisiasa kabisa. Kwa sababu lazima tufahamu kwamba ukanda huu kama tulivyosema ulipata ustaarabu kabla ya wengine. Ulistaarabika mapema, sio? Kwa sababu yale maingiliano. Mreno akija ukanda wa pwani, akifika maeneo ya Kilwa, kuna empire pale, Swahili civilization. Kuna ustaarabu na dola kabisa.
Ya watu wa Kilwa. Kwani Vasco da Gama amepita ukanda huu mwaka gani? Mwaka 1400 na mwishoni mwa karne ya 15. Akifika Kilwa dola imestawi, maanake imeanzishwa karne ya 10 ya 9. Yaani yeye anafika mahala watu wana umri wa miaka kiasi 600 tangu watengeneze dola yao. Ni miaka michache hiyo. Yeye akija anajua anakuja kwa washenzi, lakini anakuta watu wana sarafu yao. Nendeni sasa hivi mkatizame hata katika mitandao mtaona sarafu. Kwa hivyo kiasi miaka 600 kabla ya Wareno kuingia, hawa watu wa ukanda huu wana ustaarabu wao. Mimi nataka tuweke kituo kidogo hapa. Nimesema karne ya 9 ya 10 tayari watu wa Kilwa walikuwa wana ustaarabu wao, na nataka tuelewe kwamba haikuwa tu ni Swahili civilization, ilikuwa ni Islamic Swahili civilization. Hii ni nukta muhimu. Sasa kwa nini nasema tuweke kituo? Kwa sababu tukiingia katika shule zetu tunaenda kufunzwa kuhusu Mali Empire. Jamani, si mmesoma kuhusu Mali Empire? Songhai Empire, Ghana Empire. Mara nyingine kuna mambo tunafichwa yalipaswa tuambiwe. Zile zilikuwa ni Islamic Empires. Hazikuwa ni empire tu. Songhai haikuwa ni empire, haikuwa ni dola tu, ilikuwa ni dola ya Kiislamu ya Mali. Kisha mimi kinachonishangaza ni namna ilivyowekwa katika syllabus na inavyohimizwa, alafu tunaacha Kilwa hapa jirani yetu kuzungumza ukweli wake ilikuwaje ile ambayo ilikuwa ni Islamic Empire, lakini hakuna uzungumzaji wa ndani kama ule ambao tunapelekwa mbali kule kuelezwa mambo ya kina Mansa Musa na alikwenda hija, alikwenda vile, lakini hatuelezi kwamba ilikuwa pia ni yani Timbuktu University ni katika university zenye historia ndefu. Hamkuona mapigano ya mara ya mwisho watu wakavamia library mbalimbali na ile university ya Timbuktu, na kina UNESCO wakaingilia kwamba kuna turathi ya mwanadamu pale haifai ivunjwe kwa sababu ya historia ya university ya Kiislamu pale na library kubwa ambayo inatunza civilization ya walimwengu, lakini ilikuwa ni Islamic. Kwa hiyo ndio maana tulianza kwa kusema historia mara nyingine inapotoshwa na ndiyo inayoamua future ya watu ikiwa itafunikwa. Sasa kinachonishangaza ni kwamba Kilwa Islamic Civilization ina umri mrefu kuliko Mali, kuliko Songhai Civilization. Tumeelewana? Kuliko zile. Kwa sababu karne ya 9 ya 10, tukitizama Mali ilikuwa ni karne ya 13. Hasa yule wa kwanza alikuwa ni Sundiata Keita, mmemsoma. Sundiata Keita ni mtu aliyosilimu. Baadaye, baada ya hapo alipotengeneza ile empire, viongozi wote waliofuata baada ya Sundiata Keita walikuwa ni viongozi Waislamu walioendesha empire yao kwa misingi ya Kiislamu. Ikifikia mwaka wa Hija, mwezi wa Hija, umma unatoka unasafiri kwenda Hija kutoka Mali. Kama ilikuwa haichukui mali ya sasa hivi, ilikuwa ni mali ya kale, yani ilikuwa ni pana zaidi. Kwa hivyo mpaka hapo tuko pamoja inshallah. Sasa nataka kudokeza nukta nyingine muhimu. Karne ya 14, yani mwaka 1300 na hasa tukizungumza 1310, yani 1310. Hii nukta tuisikilize muhimu, tuisikilize vizuri sana. Kulikuwa kuna Mansa wa 9. Mansa ilikuwa ni title ya viongozi wa Mali. Kuna Mansa kama Mansa Musa ni maarufu sana katika vitabu. Kwa hiyo Mansa wa 9 alikuwa akiitwa Abubakari wa pili. Yeye alichukua nafasi ya umansa mwaka 300 na ngapi? Na 10, yani mwaka 1300 na ngapi? Na 10, yani 1310. Anaitwa nani? Abubakari wa pili. Jina lake ni Abubakari wa pili, lakini alikuwa ni Mansa wa 9 wa Mali. Huyu bwana baada ya kutawala mwaka mmoja, mwaka wa pili, ilipofikia mwaka 1312, yani 1312, muweke kichwani, 1312, Mansa Abubakari wa pili aliamua kuacha utawala, akamwachia mdogo wake, akaondoka yeye Na majahazi 200. 200. Taban walikuwa matajiri sana wa dhahabu hawa. Mali inafahamika kwa vijana waliosoma historia wanajua kwa dhahabu, masha Allah. Kwa hivyo wakaondoka na majahazi 200 wakaenda katika bara la Amerika kwa lengo la kueneza Uislamu. Tuko pamoja? Mnajua jiografia, sio? Katizameni nchi za Afrika Magharibi na bahari ya Atlantic, ndio mnaweza mkaelewa hichi ninachokisema. Tumeelewana? Yaani ni kuzunguka bara letu kusini ukapanda upande wa pili, eh? Bahari ya pili sio ya Hindi tena, ni Atlantic, sio? Na ukiivuka hiyo bahari ndefu unakwenda katika bara la Amerika. Kwa hiyo ni mwaka gani huo? 13, 12. Merikebu ngapi? 200. Walibeba majeshi, vifaa vya vyakula, vitu vingi. Lakini Christopher Columbus amekwenda bara la Amerika mwaka gani? 1400 na mwishoni, karne ya 15. Kipindi kile kile anachokuja nani Vasco da Gama huku, ndio kipindi hiki hicho na Christopher Columbus anakwenda kule, na kina nani yule mwingine alikwenda mpaka kusini mwa Afrika. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ni miaka mia kadhaa, zaidi ya karne moja tofauti, sio eh? Lakini Mansa Abubakar wa pili hakuwa wa kwanza, Muislamu wa kwanza kwenda bara la Amerika. Hatuna muda, lakini tungewapa orodha na vitabu. Nitawapeni jina la kitabu kimoja tu ambacho kwa wale ambao wanaweza kwenda wakakisoma, nimekinoti hapa, mkitizame. Ukikitafuta cha Kiingereza kiko kinaitwa Muslims in American History. Muslims in American History. Kisha akaandika chini kwa hati ndogo, A Forgotten Legacy, turathi zilizosahaulika, kwamba kuna turathi zimesahaulika, ulimwengu haujui. Lakini Cuba imeandikwa kwamba kina Christopher Columbus walikuta misikiti maeneo ya Cuba. Christopher Columbus ameandika katika maneno yake, amezungumza kwamba amekuta Waislamu weusi katika bara la Amerika. Ndio yale nawaambieni jamaa kwamba historia ikiwa imeandaliwa na wengine, mtapewa kwa mtazamo wengine, kwa sababu sisi tunafundishwa New Land na aliyegundua nani? Christopher Columbus. Yeye amekwenda na anakiri kwamba amewakuta Waislamu. Lakini niwaambieni ukweli ni nini? Ukweli ni kwamba Waislamu walipoangushwa Ulaya karne ya ngapi? Ya 15 mwishoni, mwaka 1490 na 149 na kuanzia 91 na 2 mpaka mwisho, mpaka 98 ndio kina Isabella wameweza kuwaangusha Waislamu pale Spain. Waislamu walifika mpaka maeneo ya Ufaransa, tumeelewana, vita wakatawala, na kulikuwa kuna crusade war, of course zilikuwa ni baadaye, lakini kwa ujumla ni kwamba nakuuliza swali, hivi Vasco da Gama akija ukanda wetu anawajua Waislamu? Hawajui? Wametawaliwa kule tayari miaka mingi, ana habari full, bali wao walikuwa chini ya Waislamu. Christopher Columbus ametumwa na Isabella na Ferdinandi kwamba hawa jamaa tushawafukuza huku, kule wapo pia, kitu ambacho hakisemwi duniani hichi. Kwa hivyo Isabella na Ferdinandi na Wareno, Ureno na Hispania ndio ilikuwa ina nguvu wakati huo, haikuwa ni Uingereza, ilikuwa haina nafasi kama wakati huu. Tumeelewana? Kwa hiyo watu wa Ulaya, madola yaliokuwa na nguvu ilikuwa ni Spain na Maportuguese hawa, na ndio waliweza kusafiri sana. Kwa hivyo hata huyu Christopher Columbus yeye hakuwa mtu wa Spain, bali alitumwa tu na wa Spain kwamba wewe nenda. Na katika wale waliokuwa wakimuongoza njia za kufika bara la Amerika ni Waislamu, mageographers. Tuko pamoja? Ndio kasome ramani za kwanza zilizochorwa za dunia, Waislamu ndio waliochora, kwa sababu ndio waliosafiri sana. Al-Mas'udi tunayemzungumza wa mwaka 900 na AD ameandika yeye pia kuhusu Waislamu waliofika bara la Amerika. Halikuwa likiitwa Amerika, si ndio? Bara la Amerika kabla, na Al-Mas'udi ni mtu wa zamani, Yani Al-Mas'udi ni mtu ambaye hao wote hawajazaliwa. Al-Mas'udi ni kabla ya nani? Ya huyu Mansa wa tisa, huyu wa Mali, Abubakar wa pili. Yeye ni wa karne ya 14 mwanzoni, sio? Ama Christopher Columbus ndio wa zamani zaidi. Yeye ni wa karne wa tisa, karne ambayo yeye amekuja maeneo ya kwetu huku, karne ambayo Kilwa City State imeanzishwa. Tumeelewana? Huyu Al-Mas'udi anaandika habari za bara la Amerika kwamba Waislamu wamefika kule. Akamtaja mtu, sikilizeni, Al-Mas'udi wa karne ya tisa anaandika idadi ya watu waliokwenda bara la Amerika, akamtaja mtu anaitwa Ibnul Aswadi. Ibnul Aswadi anasema Spain yote inamjua kwa ushujaa wake kwamba alifika bara la Amerika. Haya basi, yani watu wa Spain wote walikuwa wanajua jamaa fulani Ibnul Aswadi aliwahi kwenda mpaka bara la Amerika. Hii ina maana kwamba Ulaya ilikuwa inajua kuhusu kuwepo kwa Waislamu katika bara la Amerika. Sasa tumeshawaondoa Ulaya, tunawaandama na kule. Kwa hiyo wakaenda mpaka kule. Kasomeni historia kwamba watu waliouawa na wazungu katika bara la Amerika na Waislamu wakiwa miongoni mwao. Sasa hivi visa vya juzi juzi tu vya watumwa wamechukuliwa Waislamu kutoka West Africa wanapelekwa mpaka bara la Amerika. Hii ni juzi. Hii ni juzi. Lakini kule tayari walitangulia miaka nenda rudi, na walikwenda wenyewe, na walikwenda wakaeneza Uislamu. Na hii ndio dharura ya kujua historia yetu, na idadi ni kubwa ajabu. Sasa swala la msingi tunasema kwamba curriculum zetu, syllabus zetu zimetudhulumu, hazitupi ukweli. Tuambieni hizi zilikuwa ni Islamic kingdoms, states, ni city states wanaziita, yani kwa kuwa zilikuwa ndogo wanasema sio empire kubwa vile, kwa hiyo Kilwa inaitwa city state, lakini ni cosmo kwa maana ya lugha ile ya Kigiriki ni maeneo ambayo palikuwa na mkusanyiko wa watu wa kutoka mataifa mbalimbali. Wanaita Kiswahili fasihi, wanaita mijibara. Sio mijibara yale maneno ya pwani ya dharau kusema jibara hili mijibara hii, hapana. Mijibara yani ni zile city states. Umeelewana eh? Maana mtu wa pwani anaamini yeye ni mstaarabu, ametangulia sana. Kwa hiyo mtu wa bara, watu wa bara wanaitwa mijibara bwana. Hayo yanakwenda yanakufa eh? Kwa sababu hata ilmu sasa watu wa pwani wanakuja kusoma huku bara tena. Tumeelewana eh? Unaweza ukaikuta biriani ya bara hata pwani haipo. Wallahu aalam. Kwa hiyo mambo yanakwenda yakibadilika jamani. Kuna zamu na zamu eh? Haya ni madongo tunataka kuambia tu inshallah. Kwa hivyo miji bara maana yake ni city states ambayo ilikusanya watu wa maeneo mbalimbali kama vile Kilwa na mengine. Sasa hebu tumalize kwa sababu muda umekwenda na mambo ni mengi. Ustaarabu wa Waswahili ukilinganishwa wakati uliopita na sasa hivi, Waswahili wameanguka. Wale Waswahili wenyewe wenye heshima zao waliweza kujenga miji, waliweza kutengeneza ustaarabu, sio Waswahili wa sasa hivi. Na tukubaliani kwamba zile nukta za kuanguka ustaarabu zinawahusu. Sitozitaja zote kwa sababu tumeshazitaja nukta nne, kwa wengine tumezitaja. Lakini nitaitaja moja tu ya uvamizi wa nje. Na uvamizi wa nje nitautaja katika upande mmoja tu, kwa tunaweza tukasema demographic invasion. Yani uvamizi wa kidemografia. Demographic kwa maana ya kwamba idadi ya watu, population. Yani kuna aina nyingi za uvamizi jamaa. Kupokea watu kuja wanatoka nje ni jambo zuri, sio la aibu, linalofanya nyinyi mstawi. Lakini inapokuwa kampeni ni kubwa ya uvamizi wa miji, kupoteza ile identity ya ile miji, ule ustaarabu wa watu wa mji ule lazima ufe. Sio kama tunaelewana? Ndio leo tunasema kwamba hata ukienda Mombasa utaona Kiswahili cha bara ya Kenya kinazungumzwa na watu wa Mombasa. Songa huko sijui nini nani. Yaani watu washapoteza. Tumeelewana eh? Kwa hiyo ule uhamiaji umekuwa ni mkubwa kiasi kwamba wale wahusika wenyewe sasa kitambulisho chao kinapotea. Sio kama tunaelewana pangwana?
Yaani mtu anaweza kadhani tunazungumza lugha za kibaguzi, sio za kibaguzi. Mimi si mtu wa pwani, sio? Na unaweza kusema Uswahili tunaozungumza kwa sababu katika ustaarabu wake umebeba utamaduni wa Kiislamu. Lazima tufahamu kwamba ukanda huu ulikuwa unajitegemea kabla ya kuja wageni. Ulikuwa na utawala kabla ya kuja wageni. Yaani ukisoma historia hata ya mikataba baina ya Waingereza na Waomani. Mwingereza alipokuja akaingia maeneo haya na Muomani ana mikataba na watu wa maeneo haya. Sasa Mwingereza ataingiaje? Ikawa lazima akubaliane na Muomani, lakini ile pwani ya Kenya haikuwa koloni, ilikuwa ni himaya tu ya Mwingereza. Tumeelewana? Unajiuliza kwa nini iwe ni himaya? Ni kwa sababu hawa kwanza walikuwa tangu hapo wanajitawala, waliokuja walikuja kwa mikataba. Tunaelewana mabwana? Ndio yale ambayo kina marehemu mwalimu wetu Sheikh Abdullahi Nasir walioyapigania, wakipigania kwamba ukanda wetu huu sisi tulikuwa tunajitawala tangu. Kwa hiyo alikuwa mwakilishi wa kusema kwa niaba ya watu wa mwambao, kwa sababu jitihada zilizofanyika baada ya uhuru wa nchi zetu ni kumeza ustaarabu wa maeneo yale, kumeza ule ustaarabu wa maeneo yale, na kura zilizokuwa zinapigwa ili kuhakikisha watu wale wanakuwa na rai za kujitegemea, eneo lililokuwa ndani ya himaya lilivukwa mpaka hawa watu wenye asili na Wapare, hawa watu wa wapi hawa Wavoi huku na Taveta waliingia wakapiga kura. Yani watu wa asili ya Wapare pia walipiga kura huko. Ili nini? Kuhakikisha kwamba pwani haitokuwa pwani tena. Kwa hiyo historia ya hapa karibuni ina mafyongo mengi, na ninasema tu sio ya kwetu ya Mombasa tu, ya Mvita, ya ukanda wetu wote. Ukienda Zanzibar tena kuna mengi ya kuzungumza, mengine hayafai kuzungumza kwenye mimbar. Lakini kasomeni vitabu. Kasomeni vitabu muone michezo iliyochezwa ya kuingiza Uarabu na Uswahili. Mpaka Muislamu ikawa yeye sasa hatizami Uislamu, anatizama Uswahili na Uarabu. Kisha watoto, alafu wewe Muislamu hujashtuka tu bado. Wewe Muislamu unafundishwa kwamba hapa tulidhulumiwa, mama zetu walikuwa wanaamrishwa wanafagia kwa matiti. Haya, tangu lini mtu akafagia kwa matiti? Inawezekana? Lakini ilijengwa mpaka kutengeneza chuki kiasi kwamba ikawa sasa kinachotawala sio Uislamu, ni Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu. Lakini kuua identity na civilization ya watu ni lengo la watu wengine. Akasimama mmoja katika viongozi na ni waziri mbele ya waamini, anawaambia kwamba hatuachii watu fulani kwa sababu tukiwaachia kuna ustaarabu fulani utatawala. Kwa ndugu zangu, haya mambo mimi naamini yanahitajia kuzungumzwa zaidi na naahidi, na kwa kama mtanikumbusha tufanye mtiririko kidogo, lakini kuna mengine hatutoyasema hadharani, isipokuwa kuna vitabu tunaweza tukaainisha watu wasome, baadhi ninavyo na vingine viko katika mitandao unaweza ukasoma. Sasa haya mambo namna yalivyotengenezwa lazima tuseme mengine hadharani. Imefikia mahala baadhi ya watu wakafikia mahali wananunua koo kwa sababu ya kutaka tu kuwa kunasibishwa na Uarabu. BBC imefanya vipindi vingi maeneo ya kwetu huku, lakini kuna Marekani mmoja, na hili nilisema nitalisema. Hawa Marekani weusi alikuja katika ukanda wetu huu wote akazunguka akatengeneza kazi nzuri sana ya kuweza kuwasilisha kwenye vyombo vya habari. Lakini alizungumza mambo ya aibu, aibu kwetu. Akiwahoji baadhi ya watu, asili yako, anasema asili yangu mimi Mwarabu na ninayo shajara ya kuonyesha tumetoka mahali fulani, tumetoka nani. Kwa hivyo wewe hapo unazingatia mimi ni Mwarabu. Akwenda kwa wengine anasema Mshirazi. Mimi Mshirazi, mimi Mshirazi, na sisi asili yetu tumekuja huku na nini. Kwa hivyo kuna Washirazi, alafu kuna wengine ambao ndio wa Afrika, indigenous, wale ambao sio ndio. Yule bwana anamwambia, lakini nikikutizama kule kwetu wewe unaitwa Black America. Kule kwetu wewe ni Marekani mweusi. Yaani anakana uswahili wake, anataka kuthibitisha Uarabu na Ushirazi.
Sio kama tumeelewana? Wakati ambapo akichukuliwa akatupwa kule kwa Washirazi, Washirazi wenyewe hawamuoni mwenzao. Yaani kule hajulikani na huku anakana. Sasa kwao wapi? Mbinguni. Ametoka wapi huyu? Jambo la aibu, kwa sababu ule mseto umekwisha. Yaani mimi nikitaka kujua mimi Mpare nimetoka wapi, basi sitokuwa Mpare tena. Kwa sababu sisi Wabantu inasemekana kuna kauli nyingi, Niger, Kameruni tumeshuka, eh? Wataalamu wengine wanasema hivyo, Niger, Kameruni tukashuka chini, tulishuka tunatafuta nini? Maelezo yapo, sio? Haya, tuanze kutafuta Mpare ametoka wapi, Mnyaturu ametoka wapi, alafu Mchaga katoka wapi? Kuna Wachaga wengine watani wangu wajidai Wahabeshi, mimi sijui bwana, nimesema wanajidai kwa sababu mimi ni mtani wao. Haya, tuangalie basi tu wapi Uhabeshi wako hapo wengine. Sasa tuseme tumewarejesha Wahabeshi. Mzee Bashiri, mtakuwepo tena? Hamtokuwepo tena, hamna machame tena. Tumeelewana eh? Tutakuwa tuna Wahabeshi, hatuna. Sasa na wewe unakataa Uswahili wako, unataka Ushirazi. Haya, Mswahili atabaki? Tukubaliane sote tuna asili, alafu tukaja tukatengeneza kitu kimoja. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa katika maneno, mimi naomba anayetaka nimpe linki atacheka. Mwisho alipokuja kuhoji maeneo ya Zanzibar, anahoji baadhi ya vijana wanasema sisi Mashirazi, na wanakataa kwamba wao si wengine Washirazi. Kaambia bwana, hao wanasema Washirazi, lakini bwana nikitizama kama Mike Tyson tu hawa. Sioni tofauti na Mike Tyson, eh? Lakini ilikuwa ni kejeli kwamba bwana wewe unakataaje wakati nikikuona wewe muonekano, yani ile morfolojia yako wewe ni mtu wa huku tu, ushakuwa na utamaduni wa huku ndio wa kwako. Ndugu zangu, tuache mengine, namalizia tu kwa moja. Kwanza, mpaka karne ya 19 mwaka 1800 na Kiswahili kikiandikwa kwa lugha ya kwa herufi za Kiarabu. Hivi mnadhani mapinduzi ya kukitoa Kiswahili katika maandishi ya Kiarabu yakaenda ya Kilatini, unadhani athari yake ni ndogo? Ni athari kubwa sana. Na ukitaka kujua athari ni kubwa sana, katafute watoto unaowajua wanaweza kusoma Kiswahili ukiandika, lakini hawajui kusoma Kiarabu. Ina maana wale wote wangekuwa wanaweza kusoma Qur'an leo hii. Tuko sawa? Kwa sababu zile herufi ndio hizo hizo. Lakini tulipopokonywa herufi za Kiarabu, herufi za Qur'ani, herufi za hadithi, tukapewa herufi nyingine, tulipoteza pia ustaarabu. Kuna uvamizi wa aina nyingi wa kuzungumzwa, lakini hatuna fursa ya kuzungumza. Lakini nenda katika miji yetu sasa hivi, katizame uvamizi uliokuwepo. Kuna nafasi kubwa ya kulaumu wa nje, kuna nafasi kubwa ya kulaumu watu wenyewe wa asili. Na baada ya kuja wakoloni, kuna mambo mengi sana yalifanywa kwa makusudi, mengi sana, mpaka ikafikia wakati ule maliwali, sisi babu zetu walikuwa maliwali, sio? Katafuteni maliwali walikuwa nani wakati wa Ujerumani, na katafuteni kipindi ambacho uliwali ulifutwa. Kuna mabadiliko makubwa yalifanyika ya kijamii, wakaibuka watu, wakaanguka watu. Ndio nikasema sisi tunaishi katika athari za historia. Yaani maisha yetu ya sasa hivi ni maisha yanayotokana na athari za kihistoria. Hapa tulipokuwa ni matokeo ya nini? Ya historia. Mswahili ni nani sasa? Wewe ni Mswahili au si Mswahili? Maana tunatoa lecture kwa Kiswahili hapa, tunauliza maswali kwa Kiswahili, tunazungumza Kiswahili. Je, wewe ni Mswahili? Nataka nimalizie hapo. Suriama, asante. Ikhtilafu ni kubwa sana jamaa, kwamba Mswahili ni nani? Na hata nikisema Mswahili ni nani, mjue kwamba sio mambo yanayokubalika na watu wote. Kule pwani kwenye siasa kali, ukiuliza Mswahili ni nani, lazima patawaliwe na fikra na mivutano ya kisiasa, kwa sababu ilikuwa ina maana kisiasa. Kuwa wewe ni Mswahili si Mswahili ilikuwa na maana, na mpaka sasa hivi ina maana. Kwa Kwa sababu wanaosema kwamba hakuna Waswahili asli bali ni lugha ya kati baina ya watu mbalimbali. Kwa mfano wewe ni Mchaga alafu nani unazungumza Kiswahili, ni Mdigo na anazungumza Kiswahili, walikuwa na maana yake katika siasa. Na ndio akasema kwamba hapawezi kuwa na lugha isiyokuwa na wenyewe, haiwezekani. Tumesema hapa siku moja, kila lugha ina watu wake. Sasa ukitaka kupokonya Waswahili Kiswahili, ukasema hao wana kabila zao alafu Kiswahili kinawaunganisha, unataka kupokonya kitambulisho cha watu. Kisha kuna maeneo unataka wanyang'anye haki. Lakini imani ninayoamini mimi, sitaji mawazo mengine kwa sababu hata vioni ikifikia hapa ni mjadala mkubwa, lakini imani ninayoamini mimi ni kwamba Mswahili ni huyu, ni kila anayezungumza Kiswahili zaidi katika maisha yake, yani lugha ya Kiswahili ndio imetawala zaidi, na kisha akawa na utamaduni wa Kiswahili, wa Mswahili. Tuko pamoja jamaa? Yani haitoshi kuzungumza tu, eh? Wazungumzaji si wengi. Kwa tumesema lugha sio mawasiliano tu, ni utamaduni. Kwa hivyo anazungumza ndio lugha anayoitumia zaidi kuliko lugha nyingine, na anaishi utamaduni wa nini? Wa Kiswahili. Na hilo ni muhimu sana, lipigie mstari. Ndio utaona huku kwetu hata zamani wazee katika miji yetu hii ya huku kwetu, ndani ana kitanda cha samadari, eh? Vikoi vya kwao, makobadhi ni ya kwao, kula kwa mkono, kutandika mikeka, kutumia kawa, kutumia kanga. Msidhani ni vitu vidogo, ndio culture yenyewe. Tumeelewana eh? Kawa, mikeka, makobadhi, vipepeo vile vya nani vya chakula vile, na vikatiwa na maneno vile vile. Sio siku hizi mnaweka kwenye WhatsApp. Zamani wakitia kwenye kawa, wakitia kwenye nini wa kupepea, wakitia kwenye nini, tumeelewana eh? Na vyote vilikuwa vina ishara zake. Kanga kwa Mswahili sio nguo ya sitara tu, ilikuwa na tafsiri nyingi. Kanga, uvaaji wake kwa mwanamke ina maana yake. Sio kama tunaelewana watu wazima jamani. Kanga haikuwa tu ni vazi la kujistiri, ni kazi lenye tafsiri, ni vazi lina tafsiri nyingi baina ya mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo wanawake walikuwa wakijaza kanga zao na maneno mbalimbali, walikuwa na maana. Sio haya ya juzi, haya yameshaharibu ustaarabu. Hamna maneno yenye hikma kwenye kanga. Naandika kwenye kanga, mtaa wa pili mtanikoma. Haya hayana maana yote. Tumeelewana? Walikuwa wakielimishana kupitia yale. Kawa ilikuwa ina maana. Tuko pamoja mabwana? Kikoi kilikuwa kina maana. Mikwiji ilikuwa ina maana, si ndio? Lakini hilo sasa hivi halipo sana. Sasa hivi watu wanazungumza habari ya night dress, eh? Na lazima useme kwa Kiingereza night dress ndio inapendeza. Kwa hivyo vyote vilikuwa vina maana yake katika ustaarabu, na ulikuwa unaweza ukakuta watu hao wako pale Moshi, wako hapa Arusha, wako pale Singida, wako pale, walikuwa Waswahili hawa. Sasa utakuja kuniambia aina za Waswahili. Kuna Mswahili asili, huyu tunasema ni Mswahili namba moja, eh? Ni mtu wa pwani kwa kuzaliwa, ni mtu wa pwani wa kukulia, huyu tunamuita ni Mswahili asili. Hapo hatukatai. Kuna wale Waswahili by assimilation kwa Kiingereza wanasema, eh? Ambao kiasli na wazazi wake si Mswahili, lakini ukimwambia zungumza Kichaga hajui. Anakuambia mimi Mchaga bwana, na jina lake la tatu ni ukoo wa Kichaga, lakini mwambie azungumze Kichaga hana, ni Kiswahili tangua alifu mpaka ya. Hayo unampeleka wapi huyo, eh? Alafu ukimtizama kazi yake nkula kwa mikono, naingia chooni na kopo, anavaa makobadhi, anafunga kikoi jioni, mara inshallah zimejaa na la haula na hewala zimejaa mdomoni. Kama ni watoto ukuta tu upande wa pili wanacheza sadakallahu amina, mwenye kupata hapate, ukuti ukuti wa mnazi, lakini hakuna hata mnazi kwenye mji wao. Haya, kwa nini usimuite kwamba huyu si Mswahili? Huyu ni Mswahili namba 2, sio asli, lakini huwezi ukamtoa katika Uswahili. Tumeelewana? Na wengine wanaweka mafungu mengine ya Uswahili kuacha haya mawili niliyoyataja. Kwa hivyo ndugu zangu, naona tukomee hapa leo, tumerefusha sana.
Kwa sababu tunamalizia, nakiri kwamba tumedokoa mada hii kama ambavyo tumedokoa hizo mada za mwisho kwa sababu ya muda wenyewe, na nimejitahidi kufanya darasa za takriban lisali moja, lakini hatujaweza kumaliza. Insha Allah, pale ambapo tumezungumza tukajeruhi mtu, hatujakusudia hata siku moja, hatujakusudia mtu, lakini mimbar ukipanda lazima uwe umekusudia watu, ndio tabia ya mimbar. Kwa hiyo tuliowakusudia tumewakusudia kwa sababu ni wanadamu, na pale tulipokosea ni makosa yetu, sio makosa ya Qur'ani wala hadithi wala ukweli wa kihistoria. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.